Yes, buheri sana mtazamaji wa Bona TV, uhali gani popote pale ambapo unatusikiliza ama kutupata kwa wakati huu. Mimi ni Golden Boy, karibu tukatazame hii hapa ambayo imejiri katika siku ya leo. Ikumbuke saa 2 usiku wa leo Young Africans watakuwa wanacheza mchezo wa mkondo wa pili katika kombe la shirikisho barani Afrika, nikiwa na maana Young Africans dhidi ya kikosi cha Club Africans kutoka huko Tunisia. Nikiwa na maana Club Africans watakuwepo nyumbani kwenye uwanja wao wa nyumbani wa Stadio Olimpico uliopo hapo Tunis nchini Tunisia, nikiwa na maana ni moja ya viwanja vikubwa kweli kweli. Sasa watu wanatamani kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea katika dimba hilo la Olimpico Stadio Ahmadi, ambapo ni uwanja wa nyumbani wa Club Africans, moja ya viwanja bora kweli kweli kwa kutokea katika ardhi ya Afrika na moja ya viwanja maarufu kweli kweli kwa kutokea katika ardhi ya Afrika. Sasa nimekuletea hali ya uwanja ulivyo kwa hivi sasa wa Estade Olimpico Hamadi wa huko nchini Tunisia, ambapo Young Africans saa 2 za usiku wa leo watakwenda kucheza dhidi ya kikosi cha Club Africans ya wenyeji wa mchezo huo kwa hapo Tunisia. Uwanja huo bwana ni kama unavyotazama hapo, una uwezo wa kuingiza mashabiki 60,000, ni kana maana ni sawa na uwanja wa Benjamin Mkapa, ni kana maana uwezo wa kubeba mashabiki. Uwanja huu ulitengenezwa mwaka 1998 mpaka 2001, ukazinduliwa ama kufunguliwa tarehe 6 Julai ya mwaka 2001. Ni moja ya viwanja vikubwa na maarufu kwelikweli kama nilivyokuambia hapo awali. Ni uwanja wa serikali ya nchini Tunisia, nikiwa na maana hawa ndo wamiliki wa uwanja. Lakini nyasi zake bwana, nikiwa na maana uwanja huu bwana umetandikwa kapeti, nikiwa na maana hazijatengenezwa kwa nyasi za kawaida, ni nyasi bandia ambazo zimetawala katika pichi za uwanja huu. Ni moja ya viwanja maarufu kama nilivyokuambia hapo awali. Uwanja bwana ni wanaotumia klabu ya Club Africans. Na unavyotazama hapo ni picha ambazo zinaonekana baadhi ya sehemu ambazo uwanja huu zinamilikiwa, nikiwa na maana benchi la ufundi pamoja na korido za kuingia katika vyumba vya kubadilishia nguo. Uwanja wa nyumbani wa Club Africans ambapo siku ya leo utawapokea Young Africans wawakilishi wa Tanzania. Tukatazame video yenyewe ambayo inaonyesha uwanja ulivyo, na Young Africans video hii wameipiga katika usiku wa leo ambapo walikuwa wanaonekana wakienda kufanya mazoezi ya mwisho katika dimba hilo. Tukatazame video ambayo inaonyesha Young Africans wakionyesha uwanja wa Estade Olimpico Hamadi ya hapo Tunisia ambapo Young Africans watakwenda kucheza usiku wa leo saa 2 kamili uwapa uwanja wa Estadio Olimpico. Yes, hivyo ndivyo ambavyo Young Africans walikuwa wakifanya mazoezi katika uwanja huo, mazoezi ya mwisho kuelekea katika mchezo wao wa msingi wa heri na haja dhidi ya kikosi cha Club Africans. Na nikupe taarifa nyingine kuelekea kwenye mchezo huo ni kwamba kikosi cha Club Africans siku ya jana imetangaza kwamba kocha wao mkuu huenda akaukosa mchezo wa leo baada ya kuugua ghafla, ni kutokana na afya yake kutokuwa sawa, nikiwa na maana huenda wakamkosa katika mchezo wa leo dhidi ya kikosi cha Young Africans. Na kwa mujibu wa taarifa kamili zinaeleza kwamba ni kuna asilimia chache ya kocha huo kuwepo katika benchi la ufundi la kikosi hicho. Huenda ukawa ni mwanya Young Africans kufanya vizuri ama la, lakini cha msingi zaidi ni jinsi ambavyo dimba la Estade Olimpico Hamadi hapo nchini Tunisia jinsi ambavyo linaonekana. Mimi ni Golden Boy James Ebo. Cha msingi zaidi endelea kusubscribe Bona TV, lakini pia kulike na kushare katika peji zetu za Instagram, Twitter na Facebook. Kote kunatupata kama Bona TV. Kwa heri, uwe na wakati mwingine. Kila la heri Young Africans.